Kidogo mkanizimia kidogo wasinisikie.
Matatu zime mic.
Uzime mic.
Wasinisikie. Bana.
Au
Bana, hii make sana ni sana.
kuna Za ndani sana hizi.
Bwana. Kumbe bwana unaambua jana, sio jana.
Nishazima. Niambie sasa nishazima.
Kikao kimefanyika. Unajua mcheza tennis yule? Mcheza tennis yule walikuwa kwa mapacha wanawake wale.
Naam.
Serena na Venus.
Serena na Venus.
Venus Williams. Serena Williams na Venus Williams.
Nani? Serena?
Serena Williams.
Basi kikao kimefanyika. Wewe weka hoteli tu katika majina mawili, weka hoteli.
Toa Williams wewe weka hoteli mbele.
Weka hoteli pale. Alhabibi naambua sio nikisema kikao, sio kikao labda cha mimi na wewe, ni kikao cha majiant wote.
Eh.
Yaani kuanzia wa juu mpaka na bodi yake pamoja na mhusika ambaye walimuitia kikao. Lakini lengo sio performance. Yaani hawana shaka na ufundishaji wake.
Hapo.
Lengo kwamba ni mtu ambaye hashikiki, yani haambiliki.
Hashauri.
Hashauriki. Ni mtu ambaye akisema white white, yani haya yani hana sababu.
Oh, right.
Yani yeye akisema tu Nasri no, basi Nasri no. Sasa hicho ndio ambacho kama wanakihofia kinaweza kinaleta makundi ndani ya nini ya lebo yao ya Wasafi Media.
Ah. Ila Mohamed bwana.
WCB Wasafi.
WCB.
Wasafi.
Inaweza ikaleta.
Inaweza kuleta makundi kidogo kwa sababu kwa nini yani kwa nini useme kwamba ukiamua kama mimi naondoka na hawa siendi na huyu, na hata ikitokea opportunity bado unasimama msimamo wako ule ule.
Makundi.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonekana na akishasema sitaki sitaki, na watu wengi kashafanyia hivyo, na bado wapo wengine yupo katika msimamo kwamba hawataki.
Jamaa unamuelewa?
Iwe wasanii iwe management. Mfano kama hapa kati unajua Ricardo Momo ni kiongozi ambaye muda mrefu sana yupo pale, lakini sasa anakuja mtu kama yeye anakuambia simtaki Ricardo Momo. Ushamjua Ricardo Momo?
Na Ricardo Momo kaipigania WCB.
Ricardo Momo ni mtu mzima fulani hivi, white white hivi, wa kitambo
Kaipigania na
Kaipigania sana WCB.
sana kabisa, toka enzi WCB na ya bakuli Ricardo Momo yupo.
pesa yake mfukoni kaitoa.
Afu leo from nowhere.
Alafu leo uje tu from nowhere tu umwambie Ricardo Momo tu kwamba get out of here.
Jamaa atakuelewa.
Amekuwa sasa mwanzo kwa sababu alikamata yeye nini? Alikamata yeye makali. Mwanzo alikamata yeye makali. Alikamata makali kwa watu walimsikiliza. Kuna maamuzi mwanzo yalifanyika walimsikiliza. Sasa hivi imekuwa ni too much pilipili. Too much pilipili. Amekuwa ni mtu ambaye sasa kwamba yani yeye ndo anaamua. Sasa na hizi label zilivyo hazina tabia kwamba ni wewe ndio mwenye maamuzi peke yako. Hizi lebo kuna wakati tushirikiane, kwa sababu watu ndio wanajua muziki wa kibongo, muziki wa Bongo Flava ukoje. Watu wanafahamu kwamba watu nani Team Kiba amekuja na niliu na nini na sera yao ya ubaya ubwela.
Ubaya
Sasa wewe unataka tena uende peke yako, utawezaje bwana?
utawezaje?
Njoo ukae hapa hapa Diamond, hapa Lavalava, hapa Mbosso, hapa nani Babu Tale, hapa Mkubwa Fella, hapa Salamu. Tu discuss ya mambo. Sasa
Afu jana mimi kuna mtu jana alinipigia simu akaniambia Simba la Masimba hashiki simu. Kuna watu hata kama mshaombi hata Simba la Masimba, lakini Simba la Masimba si ndio kwenye hashiki simu.
Sababu si ndio hicho ni jambo limekuwa kwamba ni mtafu. Ndio maana sasa jana ninavyokuambia jamani, nakupeni kabisa bana, msikie. Msije mkaona mkapata surprise. Kuna maamuzi magumu yanaweza katokea. Msije mkapata surprise. Kuna maamuzi magumu yanaweza yakatokea.
Yakatokea.
Maana mpaka sasa hivi wanasema kwamba tayari ile karai lipo kwenye moto. Na mafuta yashaekwa, yanachemka.
Yanachemka.
Kwa muda wote nyama inaweza katiwa kwenye karai, muda wote. Unaweza ukasikia nyama imetiwa kwenye karai. Sasa unajua mtu akishakuwa yupo kwenye, yani kwenye kaa la moto unajua maana yake kuna baina, yani kati kwa kati yani. Kwa kuna maamuzi yanaweza kutokea aidha kwamba onyo, jirekebishe, ama unaonekana haiwezekani, gerare. Yeah.